I was so much against like exposing them, talking about them each and every time, because you remember the last time we were talking about them, ilikuwa ni kama tunaweka maisha yao at risk. So that is why I had to step aside kidogo so that niwaachilie. A security kindly Stano waambia security wa
Fungie hizo umbwa, mbwa zifungiwe. Umbwa zifungiwe. Aha.
I hope si sababu Maxwell amekuwa spotted mahali.
Max amekuwa spotted.
My director. Kuja. Kuja, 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 kuja haraka. Wanatufuata.
Nimekukemba toka mikononi mwa ofisi, nitakupenda kama navyopenda bisi. Baby, love is blind and you know that. Kwako nimekwama, nimekaza nati, usisuse asilani nikushike night, ala kifuani mwangu mi wapo light, usiende speedy, love take it slow. Baby, you are only one, zima hatata nikushike night gizani unameta mine despite chini mifukara inakuahidi hautoparara ni mapenzi siwezi kung'ora nikikuchiti nipige bakora despite chini mifukara inakuahidi hautoparara kimapenzi siwezi kung'ora nikikuchiti nipige bakora. Ua, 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 ua.
Hello, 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 watu wangu, of course, welcome to another exciting episode of Pasta Show. Of course, you know, Hapa is the only channel that we never ever bahatisha. We always go for the best. And that's why we always make sure that we bring you the most enticing, the most mouth-watering content that you, the question that we ask yourself, manze, tunazijibu hapa live on camera. Have you subscribed? If you haven't subscribed, manze, consider subscribing. Subscribe, subscribe. Na ukimaliza kusubscribe, of course, watu wangu, remember to comment and like the video. As the video that was to come today is the video between me, Maxwell, Yada and Doreen. You know that, eh? Lakini according to how things are going, nimeraukiwa na video ya kishindo pale kwa Shiba Mango asubuhi. And I decided the priority doesn't allow me niende kwanza pale kwa cell. I know Maxwell is safe there. I know Doreen is safe there. I know Yada is safe, but I don't know if Shiba is safe. And as to that reason, nimeamua kukuja moja kwa moja mpaka kwa Shiba, but unfortunately sijampata yeye mwenyewe. Mwenye nimepata ni mtu anaitwa videographer wake, unaelewa? And that's why I've decided nijibu niulize maswali tusikie majibu ni gani exactly what has been happening. Why on Monday morning? I don't understand. Welcome on set.
Okay, thank you Stano.
Uko sawa?
Niko fiti kabisa.
Uko chonjo kabisa?
Niko safi barida.
First question that comes to be a very big question. I saw you somewhere, right? Right?
Yeah, ushaipatana Stano.
What's your real name?
My name is Diki. But tukipatana na wewe nilikuwaga event organizer. So hiyo label, kwa hiyo label nilikuwa naitwa Dantes. Kwa ile part yenye nilikuwa. So sasa mimi naitwa Diki, mimi ni director wa Shiba. Yeah, I'm his director, videographer na kila kitu.
Na mmekuja kujuana aje na Shiba? Those are the first questions.
After ile day ukini
Because mimi nikikuacha last time, kama sikosei nilikuacha ukiwa a very close friend, a close ally to Doreen, right?
Yeah, Doreen, I was a very close ally to Doreen. That long ndo nikutafute after nimesikia Doreen amepotea, ilibidi nimekutafuta. You can remember that time nikiwa event organizer. So ikabidi nimekutafuta, but after Doreen was safe, was good, nilikuwa so close na yeye, sasa nikakaa in the process na yeye.
Hebu ngoja, juu Doreen ako hapa behind the camera, eh?
So
I want her to come and confirm because you are to go with her to the cells. She is around, unaelewa?
Yeah, hakuna shida.
You come, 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 come Doreen, come, come.
Come Doreen.
Yeah, come, kuja, kuja.
Doreen, come.
Kuja, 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 kuja. Kuja, kuja, kuja tu hapa, hapa tu.
Niaje Doreen? Uko poa?
Poa.
Mnajuana?
Niko poa, yes.
Uko fiti? Sauti yako ni nini imehappen? What has happened to your voice?
You know, since yesterday, I've been crying.
I just lost my voice. Nasikia tu Stano niko na stress mingi.
Huh?
Yeah, sina sauti but I'm doing fine.
Do you know him?
Yes, I know him.
You know him?
Yes, I know him.
Well.
Yes.
Kabisa kabisa.
Yes, but where have you been? You know, I've not met you for some weeks.
Unajua I've been so busy. Unajua ile siku tukiwa huko ile zile mashows shows tulikuwa tunafanya huko, kuna vitu nilikuwa naenda kuclear huko juu niliacha kukuwa event organizer after you ulifanya tukajuana na Shiba na kuwa na director. So si nilirudi saa nikaanza kukuwa official director wa Shiba sasa.
No.
Uh-huh.
My friend alipatana na Shiba akanisahau. So nasikia the last time I met him ni about 4 weeks ago.
Ah!
Yeah. So Shiba overtook me. Alini overtake.
Ali hapana, lakini unajua siwezi kusahau. You know I knew you first. You are my friend first. Ulikuwa rafiki yangu wa kwanza. So si ati nimekusahau, but now tuko pamoja sahi Doreen. Stano amenipigia tu abruptly tu hata nimeshindwa, but nimejua ni ile kesi ya jana after tumeanza kukimbizwa kimbizwa.
Si ya jana, ni leo, nimeiona leo.
Ya, hii ya leo imeonekana leo.
Mlishoot hiyo kitu lini, jana ama leo?
Hiyo kitu ilikuwa ya leo asubuhi.
Leo.
Leo asubuhi.
Doreen, sauti imeenda wapi ama hutaki tuende kwa cell?
Sauti imepotea lakini kwa
Hebu shout, sema ah! Hebu shout tena.
Maxwell alinifanya nilie.
Ati
Maxwell alinifanya nilie sana, sauti ikapotea.
imeenda.
Yeah, sauti imepotea.
So hata kama sauti imeenda, eh? Songa songa, naambiwa hapa na videographer wangu, songa songa, eh?
Okay.
Hata kama sauti imeenda, Doreen lazima tuende kwa cell. Wewe, Yada and Maxwell. Leo hii
Yes, it's a must.
it's a must.
Yeah, and I have already prepared. Kila kitu iko fine.
Umejiprepare psychologically, mentally, physically, emotionally.
Yeah, sauti tu ndio hakuna. Kila kitu iko fine.
Sauti ndio tu hakuna. Wacha hiyo, tutaenda. You can go back behind the cameras.
Na ukunywe dawa Doreen, my sister, sawa? Kunywe dawa.
Nitambaia ndimu na everything will be okay.
Mbaie ndimu pengine aitengeneze sauti.
Eh? And now the big question, what happened?
Okay. Nataka kuclear the air hapo cause nimeona pale Shiba ananiambia wase wanasema director wako ni Cartel, director wako ni Cartel, yeye ndiye anakupeana. But the story iko hivi. Okay, brother ya Shiba Flexi alitoka Nakuru. Shiba alimpiga, hata mimi sikuwa najua by the way. By the way, Shiba amechange line mara tatu. Cause the first line nampigia.
I'm seeing so many people, eh?
Yeah.
Well, let me call another DCI. DCI, can you come? Let DCI come, eh? Because unajua kwa cell tulikuwa tuenda watu wengi sana. This is a issue that has arose so a lot of discussion. Lakini endelea before. Ingia, ingia, ingia tu.
Okay, ilikuwa like hizo documents already zilishapelekwa kwa bank.
Ingia, ingia tu.
Documents walipeleka na brother yake Flexi. Okay, I escorted them, but hiyo tulisema hatuwezi expose cause Shiba aliambiwa na watu wengi you should not expose everything on social media. So alianza kuminimize hiyo kuexpose. So tulienda mimi
DCI, DCI.
Flexi na Shiba, but yeye na brother yake ndio waliingia kwa bank. I was just waiting outside. Documents zote.
I heard that you had called for me.
Yeah, I'm calling you. Welcome on set.
Oh, thank you so much.
Uko sawa?
Yeah, niko salama.
The biggest question, we were to go to the cells. But according to how things are turning, Shiba is almost being kidnapped.
Okay, this is DCI ya Kenga.
DCI Kenga, do you know her?
Okay, nimemuona kumsikia tu na Shiba, but Shiba is really looking for her.
For her.
Yeah, Shiba anamtafuta sana. Hata ni vile.
DCI, why do you think this thing imearouse a lot of conversation?
Yeah.
Ya Shiba na documents. Because where are you first before usikie hii story?
Unajua? Okay, I didn't want to get into the matter kabisa, unaona? Because I was so much against like exposing them, talking about them each and every time, because you remember the last time we were talking about them, ilikuwa ni kama tunaweka maisha yao at risk. So that is why I had to step aside kidogo so that niwaachilie. A security, kindly Stano, ambia security wa
Fungia hizo umbwa, umbwa zifungiwe. Umbwa zifungiwe.
I hope si sababu Maxwell amekuwa spotted mahali.
Max amekuwa spotted. Kwani ametoka cell?
It's like because honestly we've never had this. Okay, sawa sawa, back to my point. I didn't want them to feel insecure, unaona? That's why I kept off. Unaona? At least unajua, tuseme logically kama ni mtoto akigrow kuna time unamwachilia pia yeye at least ajaribu kujitegemea, ndio mahali analemewa unamshikilia. So that is why I've not been
Do you think they will be able to take the documents? Will they manage to take the documents?
No, I don't think so.
The big question. I've seen so many allegations.
That videographer wa Shiba ambaye ako hapa ni cartel. What's your take on that? Sorry for that. Sorry, sorry.
Unajua Stano, I don't like getting I don't like reaching to conclusions before I do my own research.
Naona gari inakuja. Gari inakuja, we can move, eh? We can just move here. We can just move around here, eh? Because naona gari inakuja. The car is coming. Do you think this is a cartel? Live on camera.
Unajua right now we should not talk about thinking or assuming or anything. We should talk about something that is on the table, the evidence. I can't think. Maybe I go do, of course I had started doing my own research on him. So nikimaliza ndo nitasema kama he is indeed the cartel or not. Yeah, because if it's justice we're looking for, if it's truth we're looking for, we can't base that on allegations. Yeah, that's my take.
Go back behind the cameras. Tutapatana kwa cell. Haya. Tueleze, endelea, endelea.
Okay, Stano, before Akenga akuje.
You know there are so many people behind the camera. Na wote nitakuwa nawaita mmoja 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 mmoja.
Yeah, kuna watu wengi nawaona. I can see them, I can see them.
You know today was a very big day because we were going to the cells, right?
Yeah, I understand, Stano.
Aha.
Mi Stano, being frank, mi Shiba nampenda sana and I care about her so much. Na hii story yote imekuwa akigo through, nimekuwa na feel deep. 'Cause sahi mimi ndio niko close na yeye kabisa. Hata mali yako mafichoni, mi for now sijui. By the way alihama tena. Aliniambia alihama tena. So hata mimi ananipigianga simu tuna meet mahali secluse, hata kwake mi mahali anaishi sijui. I don't know 'cause hiyo ni kitu ame keep secret sahi. So mi nataka
Hey, hapa kwenu kunakaa kuko very busy, Buda.
busy, this is a very busy road.
Very, very busy.
Okay, Stano, documents.
Uh-huh.
Documents already, the real documents ziko kwa bank, ziko safe. So alinyamazia hiyo story akaiweka secret. But now the cartels hawajui mahali documents ziko. They still think that Shiba ndiye ako na documents. So wameshinda wakimsumbua wakimsumbua day night day night. Akachange line ya kwanza, hiyo ndio namba nilikuwa nayo. Ya pili, ya tatu, hata hii ya tatu sina hii namba mpya. Hata leo Shiba sijui mimi nisimame tu ile place tunapatananga naye, maybe atakam. 'Cause yeye ndiye haunipigia, leo hajanipigia bado. But documents real ziko kwa bank. So Shiba aka create a decoy 'cause anasumbuliwa sana, anashinda akisumbuliwa. So the easy documents tumeshoot nazo si documents, hiyo ilikuwa na bahasha na decoy ndani, yani fake documents. So akasema akuje live on camera ndio wale macartels huwa wana watch waone documents zimepelekwa bank. She was just trying to retract them, wafikirie documents zimepelekwa bank, waache kumsumbua 'cause wanamthreaten sana. So jana tukishoot kuna gari Shiba unajua ilikuwa behind me, ilikuwa nyuma ya kamera, mimi nikimshoot gari ilikuwa nyuma, yeye alikuwa mbele. Akaanza kuniambia, my director, this kuna gari inakaa familia na kuna watu nikawa namuangalia sana, they were dressed in black. So mimi nikimshoot nikienda kuturn walikuwa shanza kukuja. That's why you saw the car. Sikuwaona mimi hata vizuri 'cause yeye ndiye alikuwa ameangalia huko wanakaa nyuma, hata walikuwa watushike. So ndio tulianza kukimbia, but those were fake documents. Na sijui nani alisema Shiba alionekana akitoka na bahasha kwa nyumba. 'Cause alitoka na bahasha, tukapatana mahali tunapatanaga kwa hoteli, tunakunywa chai na nini, ndio tunaenda set kushoot. I don't
The biggest question remains to be this dick here. Fake documents nazo mlikuwa mnafanya nini nazo?
Hizo nimekuambia they were just a decoy on camera. You know, no, we didn't knew the cartels were coming.
So you knew cartels were coming to where mwenye mlikuwa mnashoot.
Ilikuwaje? Decoy yani kwa camera. 'Cause Shiba na recording every feelings, every steps na nini zake, na kuna sometimes namwambia zingine but she just records to. Ndio Shiba ni mtu anasema, akisema kitu ndo huwa inamtoka kwa roho, akinyamazia ndani it kills her. So she speaks out everything ndio imtoke tu, a empty heart yake hiyo kitu imtoke. Ndio unaona Shiba hata machozi anatoaga hiyo feeling na machozi. So si ati tulikuwa tunajua macartels wanakuja. What she wanted to do ndio awache kupigiwa.
Yada amefika? Yada amefika? Amefika eh? Sawa, akuje, kuja kuja Yada. Wacha Yada akuje tuambie kama ni wao walituma cartels. Welcome on set.
Thank you.
Uko sawa?
Niko best kabisa.
Tulikuwa tuende kwa cell. Lakini it seems attention imekuwa diverted to Shiba. Kwani hamtaki tuende kwa cell?
Okay.
Hamtaki tuende kwa cell?
Nataka tuende.
And what has happened? Naona hapa kuna wageni wengi. Hamtaki tuende kwa cell?
Okay, hii thing iko complicated. Sijui tuende ama tusiende.
No, we must go. Are you ready first? We go to the cells. It seems. Are you ready? We go to the cells.
Yes.
You are ready?
Yes.
Go behind the camera. Naona pia Yuzi ako around. Yuzi ako around.
Oh, yes.
Wacha pia akuja hapa.
Ah, yes.
Why is it that the documents and everything has a lot, it may arouse a lot of conversation?
Actually, wacha nikuambie Stano, nimefika, umeona nimefika na mbio, mbio sana by the way because of the video I saw.
And why is it everybody is rushing to the videographer?
Unajua kitu moja, let me tell you something, eh. Mi sikuwa hata naona watu wananipigia simu, sijui angalia Shiba, sijui anakimbizwa na Kateza na mimi sijui, but Shiba kumuuliza akaniambia sijui alihamia huku, sijui ni wapi ama ni wapi. So ikabidi mimi nikuje very fast nijue what is happening, ni nini na happen, because mimi niona director na Shiba wakikimbizana. Sasa mimi nikashindwa ni nini mbaya, sasa nimekuja kujua saa hii. But my question ilikuwa to the video, are you the videographer?
Yeah, I'm her director, the videographer na kila kitu, yeah.
Na hizo document sasa kulienda aje? Because that is a question I've been asking.
Hata nimefurahi sana umekuja. Shiba talks about you so much. Hizo documents, the real documents, they were taken before. Hizo hata ziko kwa bank. Hizo umeona video, they were a decoy, aonyeshe wale macartels, unajua macartels wanamuwatch. They follow every steps Shiba na post. Okay, ikakuaje? Ndio apost hizo documents zilikuwaga fake kwa hiyo bahasha. But sasa ni kama kuna mtu aliambia au macartels Shiba ametoka kwa nyumba na bahasha.
Na wanajuaje?
So Shiba alikuwa anataka kuexpose na bahasha ndio waonyeshe documents ndio hizi, anazipeleka kwa bank ndio waache kumsumbua. Unajua Shiba anajua anasumbuliwa juu ya documents.
Sasa my question is, because umesema Shiba anasumbuliwa juu ya document, Who said zipelekwe kwa bank?
Yeah. Okay, Flexi, his brother alitoka Nakuru. Sijui Shiba alimpigia just abruptly, akakuja last week wakapeleka documents kwa bank. In fact nilikuwa nao, sijui kama ni Shiba anapiga. Yeah, it's Shiba. Hello? Yeah. Acha nikupigie tu 1 minute.
Ni anapiga.
Yeah, ni Shiba anapiga. Oh, ni 1 minute ndakupigia Shiba.
Shiba, hebu.
Hebu ongea na Shiba.
Shiba, mambo vipi? Tuko live on camera, eh? Ai, amekata.
Amereverse.
So his brother Flexi hata niliwa escort mpaka, but mi sikuingia kwa bank. Ni
So how many were you? Mlikuwa wewe, Flex na Shiba.
Flexi na Shiba. But Flexi ndiye alikuwa amepewa documents na Shiba na alikuwa amezibeba vizuri sana. Hata kuna mtu alijua kitu imebebwa. We went to the bank, wakaingia wakanipata hapo nje, everything was right, wakaandikiwa what hizo ma confidential ziko sawa, ziko kwa bank. So after Shiba alizipeleka huko, bado hawa macartels wanafikiria Shiba documents ziko kwa nyumba. So they still calling her, they calling her every day and night, anashinda ana change line, ana change line.
Na nani?
By the way, acha nikuambie kitu moja, Shiba hata line yake ana namba za watu wengi. Mimi, wewe, Flexi, yani wale watu wako close to her, za Doreen na nani na yangu. Mimi hata sina yake saa hiyo mpya. Yeye ndio huwa ananipigia na ananipigianga na different numbers because of her security.
My question is, wanajuaje location ya Shiba ati leo anaenda kupeleka nini document kwa bank, leo anaenda kuche decoy, leo as in wanajuaje? Because that is my question I would love to know, because mimi I want, mimi unajua hizo vitu zimenishtua bana. Nimeamka nikapata vitu zikihappen. So my question, wanajuaje leo ako mahali fulani, leo ako location fulani? Because we as the audience we might suspect you might be the cause of it if you are the director. So tell us.
Mimi nimekuambiaje hata mahali Shiba anaishi,
Why do you think all the, you know there are so many people, eh?
Tumekuja sisi wote.
Because actually I was in my car, we were going to the cells. We were going to meet the monster in the cell.
Yeah. Yeah, sure.
But unfortunately, we had to divert everything and come at your location. Because I didn't call you, I didn't call this guy, I didn't call Doreen, I didn't call even there is another videographer who is around here. Eh? Why do you think all these people are seeing like you're the biggest threat?
You know wataona hivyo cause sahi for right now mi ndio the only person niko close na Shiba kabisa.
Sijui kama tunapatikana vizuri, sijui kama tunaonekana vizuri.
Are we good?
Yeah, tuko poa. So hata Doreen sahi hawako close. Alikuwa anakaa kwa Doreen, alitoka huko. Mimi mahali ni hata sahi nakwambia Shiba amehama. I don't even know mahali anaishi sahi. She calls me, tunapatana mahali tunapatananga ndio tuende set.
Tunakunywa hata kama ni chai, kama ni kwa resto, kwa hapo kwa hoteli nini, tunaenda set.
Now the biggest question remains to be this, eh?
I know, yeah.
Kwani mlikuwa mnajua there are some people who will be coming penye mnashutia?
No, hatukuwa tunajua.
Because even nikiangalia hiyo location is very new.
Yeah, hata sijaona.
Very, very, very new.
Okay, it's like this, hata nilikuwa nauliza Shiba hiyo swali. Mahali anaendaga kununua chakula ama nini, mahali anaendaga shopping kama tuko na yeye, kama anajiexpose, cause kunaweza kuwa kuna mtu anamfuatanga, so ndio hao watu wakuje. Hakuna mtu ashaimtokelezea just like that. So it's like kuna mtu huwa anamspy, and that's what I was asking her today morning asubuhi. Hata tumeongea like for 2 hours kwa phone call.
For 2 hours.
For 2 hours kwa simu nikimuuliza juu hiyo incident ikifanyika, even mi hata nimeangusha mpaka kamera
Unajua kitu moja, let me tell you something why I've come, because actually utajua. Mimi there's a show tulikuwa nayo na Dorina on my channel. Tukaongea vitu mingi, but because of vile walikuwa wamekosana na Doreen, unaona? So mimi nilikuwa nikuje nimeona show asubuhi, niko like, hey, what is happening? Mimi sijakuwa hata, as in I know nothing. So nikaamua kukuja. Kitu moja nikafikiria maybe because nilisikia ati that Shiba might be having another boyfriend ama another man, hiyo sijui. And actually I'm working on it. Umepata? Sasa hii yenye unasema that oh, mara Shiba sijui location ni mpya, we ni videographer, you are a man. So on my shikanisha the dots I can see that maybe you are the man mwenye tunaambiwa ako na Shiba.
hapo.
Are you in love with Shiba?
No, mi napenda, yeah, napenda Shiba but I'm not in love with her. Nampenda venye naweza kupenda like ndugu, sister, unaona, but I care for her so much for what she's going through right now, eh?
And she's suffering so much. Kwanza naona ako na machozi sana.
Very, very much. How can I do this to her? Ati mi ni cartel?
Swali moja kubwa. Shikanisha Dots imeenda wapi?
Shikanisha Dots, it's terminated. Hata ukiguza link it is terminated. I don't know. Actually nilikuwa live with Doreen the second episode. I know it was the second episode, yeah.
Who has terminated it?
I don't know, but I think those are the people out there. I think maybe cartels or something like that. Because nilikuwa live, hata even my audience they can talk.
Because hadi nikiangalia vizuri naona cause niko na link, eh? Na finye inaniambia it's sijui ni Google si YouTube.
Yeah.
What has happened?
Unajua kitu moja, nilikuwa live. Let me explain what happened. Nilikuwa live na watch live. Actually nilikuwa live. My people walikuwa pale nje wakaniambia, boss, zimeterminate, hakuna kamera haziwaki, hakuna live ina stream mpaka YouTube mpaka nini. Nikauliza what has happened? Wakaniambia it is the Google not YouTube. Mi nikauliza okay, kuna link ulikuwa umeshare mahali at least to use it. Akaniforwardia kwa WhatsApp. Mi kuuza that link akaniambia it is no longer available, iko terminated. Sasa mimi nikashinda what is happening? My panel and my IT people wamework on it, but wamesema within 48 hours itakuwa maybe isharudi, kitu kama hiyo. So but my big question is, mbona natafutwa kila wakati kila wakati? Hakuna kitu nasimama nayo inasimama. Actually I'm so hata sijui niseme nini. Yuzi Comedian uliona vile ilifanyika. Wakasema tumework on it. Actually walisema maybe, hata nakumbuka ni wewe ulikuwa unashughulika ukaniambia sijui 30 days kitu kama hiyo. Sasa shikanisha the dot, I don't know. Ilikuwa live ikapotea completely, but they are working on it. They gave me 48 hours at least kama wata reset ama wata recover back. So that is what I'm waiting. Niko tu na exist, lakini Mungu ni mwema.
Asante sana.
Yeah, thank you.
Asante. The biggest question remains to be this. Are you a cartel?
Okay, nimeona pale kwa macomments za Shiba huko watu wananiita cartel, cartel, director wa Shiba ni cartel. Guys, I'm not a cartel. Shiba mwenyewe anaweza kuja kwa kamera awaambie I'm not a cartel. Mimi How can I set her?
Watu wanasema ni wewe umemseti.
Kama ningekuwa nataka kumseti, si mimi nimekuambia sasa documents original na niliziona ziko kwa bank, niliwa escort. Hiyo siku akizipeleka kwa bank, ningepigia hao mnasema macartels wakuje wachukue the real documents. Hizi za zenye tunakimbizwa, hizo ni makaratasi ziko hapo ndani. Naweza itia macartels makaratasi? How? Hizo zilikuwa decoy na zilikuwa zikuje kwa kamera. Hata ni coincidence nimesikia hiyo time tukishoot, nasikia Shiba akisema kuna watu wanatufuata cause aliexpose sasa bahasha. Hiyo time tukipeleka na flex hizo document.
I also want to call another videographer.
Waite, waite wote.
Medofata ako hapa hivi, eh? I want also to come pia yeye atusikie pia reaction yake ni gani.
Kuja Medovat.
Medofat, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Kuja hapa. Mtu mmoja muangalie hiyo kamera, eh? Mtu mmoja muangalie kamera. So, welcome on set.
Thank you so much.
Uko sawa?
Mi niko fiti.
This is the videographer to Shiba Mangle. First, umereceive hizo news aje? Ati documents zenye tumepigania hivi vyote ziko almost kuenda.
First of all, naweza sema ilikuwa this morning kwanza nilipokea call from one of my fans akiniamsha juu nilikuwa nimelala. Akiniambia "Bravin, can you wake up? Cause Shiba is in danger." I was like, "Shiba ako in danger na kwani nini na happen?" So nikaamka, akaniambia, "Tebu ingia YouTube."
Kuingia nikaona Shiba is running, kashindwa what's happening. Ngali like walikuwa wanakimbiza the documents, kitu tumewakia sana kuzitafuta, unaona? So it's like nini inafanyika? Kujaribu kupigia Shiba, phone ikuwa inaenda through. Na sinanga namba ya director wake ama videographer wake yenye ningemreach hiyo time. Now it happened that walikuwa wana comment hapo wakisema they suspect huyo director wake maybe ndio aliexpose kila kitu. Juu kama Shiba amechange number mara mingi, meaning Cartel siwezi kuwa na namba yake. Ni videographer ama director wake ama anyone anawak na yeye. So ndio nilikuwa nataka hadi wakaniambia, can you please make sure ukiona director ama huyo videographer wake, talk to that person. Find out if ni cartel ama ni aje. Ndio maana nimefika hapa. Nimefika tu sahi hapa hivi. Yes. So yeye ndio the one.
Do you have any question to the videographer? He is the videographer.
Niulize, uliza swali. Uliza.
Huh. Kulingana na Shiba alisema amechange namba mara mob, si ndio?
Yeah, amechange mara mob sana.
Na
Na si anakupigianga huwa mnaongea.
yes.
Yeah. Si pia uko na namba yake. Mtu mwingine ako Yuzi ako na namba yake, Stano ako na namba yake, mtu mwingine ako na namba yake. Hii hata hii namba mpya sina. Ananipigiaga na namba different, tunapatana. So ningekuwa nataka kupeana Shiba, akinipigia simu ningekuwa nimepeana namba yake kitambo. Hata before hizo documents zipelekwe kwa bank, cause the original documents already ziko kwa bank.
Now you know the big question yenye inasumbua mafans na kila mtu, including me, tunanisumbua ni yes, amechange number, sijakata, tuko na namba yake. Stano ako nayo, niko nayo, Yuzi ako nayo, Akenge, everyone ako nayo namba yake. But now the location ya shoot ndo walijuaje? Unaona?
Location walijuaje?
That was the problem yenye pia mpaka sasa najiuliza pia mi that question yenye pia fan anataka kujua.
Hata mimi mwenyewe, acha nikuambia, hata mimi mwenyewe ndo nimeshinda nikiuliza Shiba where she goes, mali anaendaga kufanya vitu zake kama tuko naye, kama ni kwa duka, kama ni kwa soko ama nini, cause kunaweza kuwa kuna mtu au mfuata na anataka kujua move zote za Shiba. Sijui kama unanipata. So jana ndio waliona Shiba na bahasha, so ndio wakamtokelezea sasa live. But Shiba hakuwa na hiyo mentality, hata mimi sikuwa najua. Kama tungekuwa na hiyo mentality, why tungeshoot? Tungeshoot aje? Shiba alikuwa na shoot na hizo documents fake, ndio wale macartels wanamuwatch wajue documents zinapelekwa kwa bank, waache kumsumbua. But coincidentally ndio hao wametokea, so walikuwa wanajua ni documents za ukweli. Documents za ukweli walizipeleka na Flexi last week, na mimi nilikuwa hapo nikiziona. Mbona hiyo time sikupigia macartels? Shiba atakuja aseme documents original ziko kwa bank. Hata alikuwa anatafuta Akenga sana, cause Shiba now needs security.
Vile najua Shiba kwa na security, but leo hakuwa nayo. What happened?
Sikumwona na security.
Juu anakuwa na security.
Aya, security anakuwaga nayo. So si ndio nakwambia hiyo ni idea Shiba alikuwa nayo. Hata alinipigia asubuhi mapema sana before hata ma security wafike. Sasa hata ako nao ma security. Si umeona hata ananipigia simu anataka tupatane ile mali tunapatanaga ndiye apige set yake. So amenipigia simu leo asubuhi mapema sana. Akapata hiyo idea ya kuconfuse cartels. Documents ako nazo kwa bank. Cause previously akipeleka documents original kwa bank hakuwa ameambia mtu. So cartel still thinks hizo documents ako nazo on her hands. That's why alikuwa na retract na hiyo decoy hiyo, hata najua mmestuka sana obvious. But that was Shiba's idea ya kuretract macartels.
Do you think this is a way to divert attention for us not to go to the cells? For Maxwell to meet with Doreen and Yada?
Stano, kitu iko na maswali mingi, iko na majibu mingi.
Yes, direct.
Yeah?
Naona iko na maswali mingi.
Hata mimi nataka kwenda kwa hizo cells. I need to meet that Maxwell. Mi sijaienda by the way kwa cells. I just see Stano mkiwa na director mumeenda. Mi siwezi kubalishwa kuenda huko. We peke yako ndo unakubalishangwa. So today hata mi nataka tuende nisikize huo Maxwell, utaniombea tu hapo gate pass. Tuingie useme you want to shoot with two directors. Tuingie huko, I just need to talk to that Maxwell. Anapatia Shiba stress sana. Anapatia hata amefanya Shiba wakosane na Doreen.
Sawa, sawa, enda uangalie kamera to see nini. Aha. Now the biggest question is like this. What's your message to Shiba right now?
My message to Shiba. Shiba, mile kitu ningekuambia, as I've told you, Shiba, she does not, yani akuagi ati anataka kuexpose. You know, mimi nakuaga close na yeye, ananiambiaga feelings zake. Si ati utaka kuexpose kila kitu kwa kamera. Shiba ndio kitu imtoke kwa roho au itoa nje na machozi ndo inamtoka.
Akikeep ndani anashikangwa na depression. You can see how amereduce. You can see venye amereduce weight size, ndio? She has reduced weight so much. Juu akikeep kitu ndani, but akiitoa itoke ndani yake huwa inamtoka na anakuwa at peace. But Shiba, please. Guys are calling me cartels kila mahali. I'm your director na unajua nakupenda tu sana and I care for you. Shiba, come and talk to these people, waambie na kama unafikiria mimi ni cartel.
Do you think you now the big question, eh? Do you think you are the reason mwenye amearouse the whole big conversation right now?
I don't think ile reason nafikiria imearose ni watu wakifikiria hizo documents Shiba anazitake ni kama kitu juu hata wanaona watu wakisema amezibeba hivi anaziweka chini. Shiba alikuwa anaziweka chini juu akijua alikuwa Shiba hizo documents anazivalue sana.
Kwanza naona anachukua, anaacha document, anachukua kiatu.
Hata tukienda bank, Flexi ndiye alikuwa amezibeba kwa koti na hakuna mtu alikuwa anajua Flexi amebeba nini. Shiba na value hizo. Shiba alikuwa anataka kuwaonyesha yani alikuwa hata akizibeba hivyo alikuwa anajua these are not the documents, so hakuwa na worry. Ndio maana alikuwa na expose hivyo, alikuwa anataka watu wamuone na bahasha, na ndio unaona hawa wakimbiza walikuwa wanajua hiyo bahasha, hizo ndio documents.
There are so many people who trust you, your fans who expect you to every time bring umbea and bring it without not too much drama.
Juu yeah, my fans. Yeah.
What's your message to them?
Okay guys, I'm sorry for what happened. Shiba and I'm control because right now ako she's going through a lot. Anaenda anapitia, yani anapitia sahi ako traumatized sahi, but I'll cool her down. Venye alifanya, you know it was her idea, but nilimsupport ndio because she was so worried. But guys, I'm sorry for that. I'm not a cartel. Na Shiba atakuwa tu fine.
Sisi tumetoka. Nataka tu ufungue uingie kwa nyumba, sisi tunaishia.
Hakuna shida.
Ni sawa?
Ni sawa.
Go relax, drink some water, be patient and all will be right.
Yeah, fit. Na ukienda kwa Maxwell unipigie.
Tupatane in the next. Ah, no, kwa Max hatuwezi enda na wewe.
I need to talk to that guy please. Nataka kuongea na Maxwell.
I know you need to talk. I need you, you know, I do understand that, eh? But wewe enda kwanza kunywa maji.
Maxwell anafanya mpaka saa hii nitwe, anafanya nitwe cartel saa hii.
Yeah?
Si ndiye anafanya nitwe cartel kwa kamera.
Hey, unajua Max wewe ni nani?
Ah, nataka kujua huo Maxwell ni nani.
Eh?
I need to go to Maxwell. Nataka kuongea na yeye.
Hey, watu wangu. Eh?
Nataka kuongea na yeye.
Are you ready?
Anapatia Shiba stress sana.
Are you ready?
I'm ready.
Watu wangu. Of course nimwambia kazi zenu hapa ni ngapi? Ni nne peke yake. All the way from here. It's immediately and direct to the cells. Either Maxwell utake, usitake. Lazima utuambie leo ni Yada, ni Doreen, ni baby mama ama ni nani. You must tell us. Understand? Right? We are all so good. Of course mnajua umbea hutaki uvivu, hautaki hasira na hutaki uoga. Let's meet in a bit. Oh! Oh! Oh!
Nimekukemba toka mikononi mwa ofisi, nitakupenda kama navyopenda bisi. Baby, love is blind and you know that. Kwako nimekwama, nimekaza nut. Usisuse asilani nikushike night. Lala kifuani mwangu mi wapo light. Usiende speedy, love take it slow. Baby, you are only one. Zima hatata, nikushike night. Gizani, unameta mine. Despite chini mifukara, inakuahidi hautoparara. Kimapenzi siwezi kung'ora, nikikuchiti nipige bakora. Despite chini mifukara, inakuahidi hautoparara. Kimapenzi siwezi kung'ora,